Tuzungumze ya nchi yetu, tuzungumze ya Dar es Salaam yetu, tuzungumze ya maisha yetu sisi wananchi wa Tanzania na sisi wananchi wa Dar es Salaam na wa Segerea na wa majimbo yote ya mkoa wa Dar es Salaam. Ndugu zangu wa Dar es Salaam, wimbo wetu wa taifa, pale unapomalizia Mungu ibariki Tanzania, maneno yanayofuata yanasema dumisha uhuru na umoja. Dumisha uhuru na umoja. Hilo ni muhimu sana, ni muhimu sana, kwa sababu bila uhuru, na sio uhuru dhidi ya wakoloni wazungu tu, ni uhuru dhidi ya wakoloni weusi wenye rangi ya ngozi kama ya kwako na ya kwangu, au wakoloni wa aina nyingine zote, au wakandamizaji wengine wote. Bila uhuru, bila uhuru hakuna maendeleo. Hakuna maendeleo kwenye utumwa. Hakuna maendeleo pasipokuwa na uhuru. Sasa ilani yetu nilisema jana na nasema leo, kauli mbiu yetu ya uchaguzi mkuu huu, uhuru, haki na maendeleo ya watu. Sasa nimesema hakuna uhuru, hakuna maendeleo kama hakuna uhuru. Sasa naomba msitegemee maneno yangu tu, ni nukuu maneno ya baba wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, maneno aliyoyasema katika mwongozo wa TANU wa mwaka 1971. Maneno ya Mwalimu yanasema hivi kuhusu maendeleo. Anasema baba wa taifa, karibu miaka 50 iliyopita, nusu karne iliyopita, anasema na nanukuu, kwa watu ambao walikuwa watumwa au ambao walikuwa wakionewa, wakinyonywa na kunyanyaswa kwa sababu ya ukoloni, ukabaila au ubepari, maendeleo maana yake ni ukombozi. Kitendo chochote kinachowapa uwezo zaidi wa kuamua mambo yao wenyewe ni kitendo cha maendeleo, japo kama hakiwaongezei afya wala shibe. Kitendo chochote kinachowapunguzia uwezo wao wa kuamua mambo yao wenyewe na kutawala maisha yao wenyewe si kitendo cha maendeleo, ni kitendo cha kuwarudisha nyuma, japo kama kitendo chenyewe kinawaongezea afya na shibe kidogo. Mwisho wa kunukuu maneno ya Mwalimu Nyerere. Maana yake ni hivi, ni rahisi sana. Kama wewe ni mfungwa, uwe mfungwa wa gerezani Segerea hapo juu, si wanakula, si wanashiba, si wanapata matibabu, si wanapata pakulala? Kwani wanalipia? Hebu niambie, hao wafungwa na mahabusu walioko Segerea au walioko Ukonga au walioko hilo gereza lingine linaitwaje? Keko.
Niambie, maendeleo yao ni nini? Lakini wanakula, wanalala, wanavalishwa nguo, wanapatiwa zile huduma za kuwawezesha kuishi. Lakini niambieni Dar es Salaam, walioko kwenye magereza hawa wana maendeleo kiasi gani? Ndio maana Baba wa Taifa anasema kitendo chochote cha kuwaongezea watu uwezo wa kujiamulia mambo yao wenyewe ni kitendo cha maendeleo, hata kama hakiwaongezei shibe wala afya. Sio kila shibe na afya ni maendeleo, kwa sababu hata wafungwa walioko gerezani wanakula na wanapata mahali pa kulala. Kwa hiyo ndugu zangu, turudi, tunataka turudishe nchi yetu kwenye maendeleo. Na Baba wa Taifa alisema ili yawe maendeleo kweli, lazima yawe maendeleo ya watu wenye njaa ya haki. Wenye njaa ya haki hawawezi kuwa na maendeleo. Wasiokuwa huru hawawezi wakawa na maendeleo. Sasa nyie mnafahamu, ukitoka mjini kuja Segerea, msongamano wa magari ukoje barabarani? Ukitoka Ubungo kwenda Tazara, utoke Tegeta kwenda mjini Mwenge, wapi, barabara zetu zikoje? Msongamano ukoje? Watu wa Dar es Salaam wanaamka saa 11, saa 10 usiku au saa 11 ili wawahi mabasi wafike kazini saa 2 au saa 3 asubuhi. Wanatumia masaa 3 au 4 barabarani. Halafu mnaambiwa hivi, tumejenga au tunajenga miundombinu. Kuna barabara inajengwa, sijui ni barabara au daraja, pale baharini, Selander Bridge pale. Selander Bridge pale baharini pale, linatokea Oyster Bay, wanakokaa mabalozi, wanakokaa wakubwa wote wa nchi hii. Oyster Bay linaunganisha na pale hospitali ya Aga Khan. Hilo Ocean Road, asante sana. Hilo daraja hilo ambalo linapita baharini, unafikiri limegharimu kiasi gani? Linamsaidia nani? Linamsaidia nani wa Segerea ambaye anatumia masaa 4 barabarani? Linamsaidia nani wa Gongo la Mboto? Linamsaidia nani wa Kiwalani? Linamsaidia nani wa Kimara? Lakini kwa sababu limejengwa na mnaambiwa maendeleo, maendeleo. Kama mnanifahamu.